Waona watu wao afanyeje?
Waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Waume kwa wake, awafunge Awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndio. Endelea kusema.
Ndio.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski,
Hata alipokuwa akisafiri, akawa anakaribia Dameski, ghafla
ghafla ikamwangaza kote kote nuru itokayo nuru kutoka mbinguni,
kukawa na mwangaza kote kote, nuru itokayo mbinguni.
Akaanguka chini.
Sikia, huwezi ukashindana na Mungu Ukashinda.
ukashinda. Naam.
Sauli akiwa amejiuza, anasema mimi nitawaua watu wa Mungu, nitawatesa, kwa sababu ni mataira, kwa sababu ni wajinga.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Akiwa amejiuza kwa namna hiyo.
Ehe.
Alipokuwa anaenda njiani, wakati wa Bwana Yesu akataka kujidhihirisha ya kwamba mimi ni Bwana, na hauwezi ukashindana na mimi ukashinda.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Hauwezi.
Akaona mwanga.
Ndio.
Alipoona mwanga akafanyaje?
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, Hebu sema Sauli, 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 mbona unaniuzi?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli, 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 Mbona unaniudhi?
Mbona unaniuzi kwa malaya?
Mbona unaniudhi kwa malaya?
Mbona unaniuzi kwa ulevi?
Mbona unaniudhi kwa ulevi?
Kwa nini unakunywa pombe mpaka unajikojolea?
Kunywa pombe mpaka unajikojolea?
Kwa nini unazini kama mbwa?
Kwa nini unazini kama mbwa?
Kwa nini ni kahaba?
Kwa nini ni kahaba?
Kwa nini unahirizi?
Kwa nini unahirizi?
Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Sauli, Sauli, Mbona unaniudhi?
Hebu sema ya
Ya! Amen.
Sauli, Sauli, Mbona unaniuzi?
Ndio. Mbona unaniudhi?
Nataka nikwambie, kiishi maisha ya uzinzi, haugombani na mchungaji, Haugombani na kanisa, Unagombana na Mungu.
Ndio. Naam. Ndio. Haugombani naye. Unagombana na Mungu.
Ni kweli unamchiti mke wako anaumia, Lakini anayeumia ni Mungu.
Ndio. Naam. Ndio.
Anamwambia Sauli, mbona unaniuzi kwa umalaya?
Naam.
Wako watu mahali hapo wanamuuzi Yesu kwa umalaya, Wanamuuzi Yesu kwa pombe, Wanamuuzi Yesu kwa sigara, Wanamuuzi Yesu kwa bangi, Wanamuuzi Yesu kwa ulevi, Wanamuuzi Yesu kwa washerati, Wanazini kama mbwa, Hawatulii na wake zao, Hawatulii na waume zao.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Hawatulii kabisa.
Sauti ya leo inauliza, Neema, mbona unaniuzi?
Ndio. Mbona unaniudhi?
Mathayo, mbona unaniuzi?
Mbona unaniudhi?
Isaka, mbona unaniuzi?
Mbona unaniudhi?
Mbona unaniuzi?
Mbona unaniudhi?
Mbona unaniuzi?
Mbona unaniudhi?
Na ukimuuzi Mungu,
Ndio.
Eli anamwambia, Anamwambia watoto wake, mtu akigombana na ndugu yake, Mungu ataamua.
Ndio. Naam. Ndio. Mungu atahukumu.
Lakini mtu akimkosa mtu akimkosa Bwana, mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea?
Bwana, Bwana, naam. Naam. Hayupo wa kumtetea.
Ni nani atakayemtetea?
Hayupo wa kumtetea.
Ni mganga wa kienyeji gani atakayekutetea?
Hayupo.
Ni pesa kiasi gani zitakazokutetea?
Hazipo.
Yesu.
Yesu.
Endelea kusoma.
Anaendelea kusema.
Aha.
Akasema, unani wewe Bwana?
Akasema, Unani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Naye akasema, Akamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniuzi Wewe.
wewe. Ndio.
Mimi ndiye Yesu Unayeniuzi wewe.
unayeniudhi wewe. Wewe.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Kuna maisha mabaya tunaishi leo.
Ndio. Naam.
Yesu amechukia kwenye maisha yake.
Ndio.
Anauliza kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini unaniuzi?
Naam.
Kwa sababu unavyomuumiza mke wako kwa kwenda kufanya uasherati.
Ndio.
Unavyomuumiza mke wako, Yesu anaumia zaidi.
Ndio. Anaumia zaidi.
Yesu anaumia zaidi.
Ndio.
Anasema kwa nini unaniuzi?
Kwa nini unaniudhi?
Endelea kusoma.
Anaendelea kusema, lakini simama uingie mjini, nawe utambue kupasayo kutenda.
Lakini simama uingie mjini, Nawe utambue ya kupasayo kutenda.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya.
Sikia, sikia. Mtu akishindana na Mungu, taa yake uzima ghafla.
Naam. Ndio.
Taa yake uzima ghafla.
Ndio.
Taa yake uzima ghafla.
Ndio.
Alikuwa na Moja.
Ndio.
Yesu anamuuliza, Neema, mbona unaniuzi?
Neema, Mbona unaniudhi?
Mimi sikutaki.
Sikutaki kabisa.
Sauli aliposikia sauti hiyo, alisema Bwana, Bwana, ni mimi hapa, Unatakaje leo?
Ndio. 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 Ndio.
Akamwambia, enenda ukaokoke, ukatende yale yakupasayo kutenda.
Ndio. Naam.
Hao ndio walioshinda.
Naam.
Lakini ukiendelea kumkataa Yesu, na kuhakikishia utakuja kujuta.
Utajuta.
Na mpaka sasa umejuta.
Naam.
Mpaka sasa umejuta.
Ndio.
Mpaka sasa umejuta.
Umejuta.
Uliishi maisha ya kuzini, lakini umejuta.
Naam. Ndio.
Umejuta.
Ndio.
Umejuta.
Ndio.
Unaendelea kujuta.
Unaendelea kujuta.
Unaendelea kujuta.
Ndio.
Unaendelea kujuta.
Naam.
Anasema mbona unaniuzi?
Mbona unaniudhi?
Ninasema taa ya wasio haki itazimika.
Itazimika.
Lakini taa yako imezima.
Naam.
Mwanga wa njia zako umepotea.
Ndio.
Maisha yako mateso na magonjwa.
Naam.
Unarogwa, unarogeka.
Ndio.
Unavaa hirizi haikusaidii.
Ndio.
Unafanya kwa waganga haitokei.
Naam.
Unaenda kwa waganga haitokei.
Haitokei.
Taa yako imezima.
Taa yako imezima.
Hayupo mganga atakaye kusaidia.
Naam.
Taa yako itazima.
Taa yako itazima tu.
Taa yako itazima.
Naam.
Kimbilia kwa Yesu.
Kimbilia kwa Yesu.
Sauli aliposikia ile sauti akasema nimetenda dhambi.
Nimetenda dhambi.
Aliposikia sauti akasema njia yangu hii sio nzuri.
Kweli.
Aliposikia sauti akasema hapana.
Hapana.
Kwa nini niwe malaya wa kiwango hiki?
Ndio.
Kwa sababu nataka nikuhakikishie.
Naam.
Hakuna mtu ambaye kuvuta bangi ilikuwa ndoto yake.
Hayupo.
Hayupo mtu ambaye kuvuta sigara ilikuwa ndoto yake.
Hayupo.
Hayupo mtu ambaye umalaya ilikuwa ndoto yake.
Hayupo.
Ndio maana mwanzoni alikuwa anawaona walevi.
Ndio.
Wanasema lile pale ni levi. Lile pale livuta bangi.
Ndio.
Lakini leo hii levi ni wewe.
Wewe.
Mvuta bangi ni wewe.
Wewe.
Lile ugoro ni wewe.
Wewe.
Vijana wanakula mpaka ugoro.
Vijana.
Yaani ugoro wa maji. Yaani ugoro wa yale makekuru.
Makekuru.
Zamani tulikuwa tunaona mazee makekuru ndo anakula ugoro.
Yanakula ugoro mazee.
Linabugia hapa ka ugoro. Panafanya hivi.
Panavimba.
Naga wewe goro wale. Aundaka bogoro. Aundaka bogoro. Amagoro gakuida. Sasa njoo dunia ya 2025.
Ndio.
Mavuta ugoro ni mavijana.
Vijana.
Tena yenye nguvu, Tena yenye misuli.
Yenye nguvu. Yenye misuli.
Mimi nikifika hapo napataga ghadhabu.
Ndio.
Nakwambia katika jina la Yesu. Geuka.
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 Acha kuvuta ugoro. Acha kubeli.
Acha.
Acha bangi.
Acha.
Acha viroba.
Geuka.
Acha umalaya.
Geuka. Ameni.
Zamani waliletaga pombe moja inaitwa nini?
Shujaa.
Kaivanti. Wangapi wanaikumbuka Kaivanti?
Tunaikumbuka baba.
Mzee wangu waikumbuke Kaivanti? Kama mnaikumbuka Kaivanti, ilikujaga na picha ya mtu lina mamisuli liko hivi.
Ndio. Ndio.
Liko hivi. Sasa vijana wakasema, hey, wewe hautujui.
Ndio. Hautujui.
Yaani wewe tutakunywa mpaka utashika mkono hivi au utajishika kwenye shavu.
Ndio. Kichwani. Ndio.
Wakaanza na mashindano ya kuvuta Kaivanti.
Ndio.
Vijana walikuwa wanakunywa wanakunya.
Naam.
Wanakunywa wanakunya.
Wanakunywa.
Wanakunywa wanakunya.
Ndio.
Amekunywa lile pombe liko hivi.
Ndio.
Badala na yeye awe hivi anashangaa.
Anakunywa hivi.
Piu, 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 piu.
Piu, Pra. Ara.
Imekunywa kwa pesa yangu. Sasa kweli umekunywa kwa pesa yako, sio uje sasa tuanze kunukiwa. Nimekunywa kwa pesa yangu, lakini ukikojoa yananuka.
Yananuka.
Mpaka na sisi tunasikia harufu.
Ndio.
Vijana walilinywa lile. Badala ya kuwa hivi, wakawa wanazidi kuwa hivi.
Hivi.
Mpaka serikali ikasema watu wa Mungu, huu mchezo hamuwezi. Ili jamani imeshawashinda. Fungia Kaivante.
Ndio.
Matangazo ya bia yanavutia.
Naam.
Ukienda kwenye matangazo ya bia,
Ndio.
Bango kubwa, Alafu hebu useme watengeneza bia washindwe.
Bango kubwa. Ndio. Watengeneza bia washindwe.
Sema toka shetani.
Toka shetani.
Kwenye mabango ya bia wanaweka mtu ameshika kaglasi anakunywa kabia hivi, ndio?
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Halafu nyuma kuna nyumba ya msauzi, kuna gari, halafu ameandika na ile hivi, Wakimaanisha eti ukinywa super nini barimi utanunua gari, utajenga nyumba.
Ehe. Ameweka na nne. Barimi.
Eti ukinywa barimi utakuwa na tabasamu.
Unaweka na nne.
Ndo mapango, ndo matangazo waliyoweka kwenye bia.
Ndio.
Ila ukinywa hii si ni njia, hata kunyoosha huwezi.
Naam. Ni hapa tu. Hauwezi.
Hayo mimi.
Ehe.
Kwanza ukiwa mlevi unakuwa unajihisi ni mkosaji tu muda wote. Sijakutukana.
Ah, sijakutukana.
Sijakutukana.
Siwezi kufanya.
Kunywa kwa pesa yangu niache.
Sidaiwi na mtu.
Yaani hapa mjambo.
Hatuja.
Kuna ananijua hapa.
Ayuba.
Zamani ni wapela. Haya. Kawana mwana tabu. Kipindi anabukia aliyolipia alijua kinywa atanunua gari Na matangazo yanakuja, Castle Lager, enjoy your life.
Ndio. Ehe. Atajenga nyumba. Enjoy your life.
Ila Castle Lager kunywa ujinye. Castle Lager kunywa.
Ndio.
Ukienda ba walevi wanakuwa na akili sana. Kwanza poleni wanawake mliolewa na wanaume walevi.
Ndio.
Na kama kuna ombi Mungu atalisikiza, mkifika mbinguni mwende free.
Mwende free.
Kwa sababu jehanamu yenu mmeshaianzia hapa.
Ehe.
Yaani ukiolewa na mlevi umeshaingia
Ndio. Jehanamu. Umeshaianzia hapa hapa jehanamu yako.
Ukiolewa na mlevi jehanamu umeianzia Walevi wananuka mdomo.
hapa hapa. Ndio.
Hujawahi kuona. Sasa nikitoka kunywa pombe ninakuja na mavidani. Njoo hapa mke wangu. Hayo pendo mimi nakupenda sana.
Nakupenda
Njoo nikupige busu.
Mwa.
Mbona dada uoneshi ushirikiano? Onyesha mapenzi. Walevi midomo inanuka.
Ndio.
Akienda kukojoa chooni au bafuni, hali ya nyumba yote inageuka.
Inabadilika.
Mara litapika kitandani.
Ndio.
Mbaya zaidi, mlevi akiendaga baa waga ana akili. Anaanza kuona wahudumu wa baa wote wabaya. Niletee hapa barimi yangu. Niletee hapa kasolaiti yangu. Sitaki mwanamke. Anajitenga pembeni na kakiti kake. Unajua Biblia inasema pombe huondoa akili.
Akili.
Akianza kunywa yaliyokuwa na mapengo anaanza kuiona beautiful.
Ndio. Ndio.
Utashangaa kuta beautiful.
Beautiful.
Toto mzuri. Niongeze moja.
Niongezepo.
Toto mzuri. Wakati mara ya kwanza alikuwa analiona limongo. Kwa sababu akili zake zimeanza kurogwa. Mwisho wa siku ndio maana unakuta anazini na wahudumu wa baa.
Ndio.
Anazini na wahudumu wa guest.
Ndio.
Kwa sababu gani? Pombe haina akili.
Haina akili.
Acha pombe.
Acha pombe.
Hata kama ni dini yako ninaitetea.
Naam.
Unajua pombe sio dhambi, pombe sio dhambi. Imeandikwa kunywa kidogo usilewe. Swali la kuuliza, kidogo ni kiasi gani?
Ni kiasi gani?
Yaani kunywa kidogo usilewe, kidogo ni kiasi gani?
Ni kiasi gani?
Eti rafiki yangu, unaosema kwamba kunywa kidogo usilewe, kidogo ni kiasi gani? Kwa sababu kuna mtu anakunywa glasi moja analewa. Kuna mwingine anakunywa kreti mbili halewi.
Halewi.
Sasa kiasi kidogo ni kiasi gani? Inategemeana na kichwa cha mtu. Mimi nipo ni kakaangu linakunywa kreti hizi Kaka yangu akitoka yeye anakuja mimi.
mbili.
Silitaki jina, nikisikia nasema wabiaje nihubiria. Atakoma na yeye asinichanganye. Iko hivi, anapiga kreti mbili za bia halewi mwamba.
Na wali halewi.
Halafu dini lako limehalalisha pombe. Unajua imeandikwa kunywa kidogo usilewe. Unajua Biblia ilimwandikia Paulo, anamwandikia Timotheo, mwanangu Timotheo, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo. Kama ndo hivyo, Paulo alimwambia Timotheo, Pombe inatibu magonjwa. Nasema Paulo pumbavu, na wala haujasoma sayansi.
Naam.
Haipo sayansi, hayupo daktari, Ugua ugonjwa wote, atakwambia don't drink alcohol.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna daktari atakwambia unywe pombe kwa ajili ya maradhi ya kupatayo.
Hayupo. Hayupo.
Matokeo yake atakwambia usinywe pombe, usinywe pombe.
Usinywe pombe.
Lakini daktari mjinga waliompa jina Paulo eti alisema kunywa pombe kidogo kwa ajili ya maradhi ya tumbo.
Ndio. Ndio. Ya tumbo.
Wewe hebu fanya hivi wewe, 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 Ah!
Wewe. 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 Cheza unakochezaga.
Mimi sijawahi kuona daktari anakuambia eti anakuandikia bia 3 kwa siku. Wanzu kimoja, Namba moja chupa 3.
2 mara 3.
Hana.
Hayupo.
Hebu tuende kusoma hapo kidogo.
Ndio.
Yaani Mithali. Mithali.
Sawa.
Mithali. Mithali 30 ngapi hiyo? 31. Soma hiyo.
Mithali 31 mstari wa kwanza. Anasema maneno ya mfalme Lemueli,
Maneno ya mfalme Lemueli,
mausia aliyofundishwa na mama yake,
mausia aliyofundishwa na nani?
Na mama yake.
Na baba yake, na mama yake.
Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Sema tena ni nini mwana wa tumbo langu?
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 Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Sema hiyo.
Anaendelea kusema, tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu?
Usiwape wanawake nguvu zako.
Usiwape wanawake nguvu zako, kwa sababu ukilewa cha kwanza utahonga.
Ndio.
Ukilewa unahonga hata laki.
Ndio.
Libamedi lilikuwa lina sura kama chupa ya gongo.
Naam.
Unaanza kuliona kama Beyonce. Beautiful.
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 Black beauty.
Black beauty.
My white.
My white.
My missy.
My missy.
My bonge.
My bonge.
Kwa sababu gani? Umeshachanganyikiwa.
Ndio.
Kuna mlevi mmoja alizini na lidada limoja. Kesho yake alipoona akasema hii pombe nyoro. Alitukana pombe akasema pombe nyoro. Nilizini na hili libibi.
Ndio.
Hili libibi. Akasema ulikuwa umelewa. Mbona mimi nilikuwa naliona vizuri? Pombe.
Pombe.
Hiyo slogan ya kunywa kidogo.
Ndio.
Waambie misukule wenzio huko.
Na Ndio.
walevi na malaya. Ila imesema tangu sasa mtu asilewe kwa mvinyo, Afadhali ajazwe Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Kwa mvinyo. na Roho Ameni.
Soma hiyo.
Anaendelea kusema, wala moyo wako usiwape wale waharibu wa wafalme. Ele Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Ele Lemueli, Kunywa mvinyo
hakuwafai wafalme.
Yaani sio tu kwamba ni dhambi. Ukisikia kitu hakifai. Kuna sehemu zingine Paulo anasema si vyote ni dhambi, ila si vyote vifaavyo.
Ndio.
Si ndio?
Naam.
Sasa hii dhambi ya pombe anasema sio tu kwamba ni dhambi, ila hata kufaa haifai.
Ndio.
Kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Anaendelea kusahau sheria.
Hebu sema kusahau.